Yako.
Eh bana, fresh fire wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele kama ulivyonikuta nipo hapa Mpira Pesa Magomeni, nimetulia, nimetarada, ninasubia mida mida niende kwenye mambo yangu ya Kwaresma. Unajua tuko kwenye Kwaresma, nikafuturu kidogo.
Ukafuturu.
Niko fresh, balozi wa Grant pasi na shaka nayo.
Basi tuanze hapa pasi. Leo kwa kuna mchezo ambao Simba Sport Club wanataka wacheze na Young Africans, ila mashabiki ambao walikuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, hususan mashabiki wa Young Africans wanasema nyewe mmekimbia mechi.
Wale wote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa kweli ili swala nimehuzunika sana, na isitoshe nilikata tiketi. Tena nilikuwa nikae pale VIP B. Nikata tiketi pamoja na rafiki zangu, hizi hapa.
Tiketi ulikuwa nazo hizi?
Hizi hapa. Tiketi 5 za 30,000 30. Target ni dabi. Nimehuzunika kwa kilichotokea jana. Kwa kweli nimehuzunika sana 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 sana. Kwanza nawapongeza sana TFF kwa kupitia Karia Kidau, napongeza sana Karia, napongeza bodi ya ligi kwa ujumla kwa jinsi mpira wetu walivyo uheshimisha. Na kwa nini nawapongeza? Wamekuja kusababisha Simba Sports tumefanya sajili stahiki kana kwamba hata CAF heshima ya Simba inazidi kukaa pale juu.
Heshima ya Simba iko pale pale.
Na kwa nini heshima ya Simba inazidi kukaa pale juu? Zipo timu ambazo tunazo Tanzania na nafikiri unaona washakuja Biashara, washakuja Namungo, washakuja Azamu, washakuja nani hawa, washacheza kwenye mashindano ya kimataifa, lakini tofauti na sisi Simba, ile logo yetu pale juu na heshima yetu CAF bado iko pale pale juu. Hii imechagiza na bodi ya ligi na TFF jinsi mpira walivyotengeneza. Kwa kweli nawashukuru kwa hili, nawashukuru sana, na wakae waelewe hasa Watanzania wenzangu, Simba Sports ndio timu ambaye imeipa heshima mpira wetu hapa Tanzania. Ili ukitaka kujua kwa nini imeipa heshima mpira wetu wa Tanzania, hao wote ninaokutajia nao wamecheza kimataifa, lakini wengi wameferi.
Wengi wamefeli ngazi hiyo.
Simba bado tunazidi kupeperusha bendera ya nchi. Kilichonisikitisha jana, tumekwenda kufanya mazoezi, timu imekwenda kufanya mazoezi, imefika mpaka getini. Cha kushangaza imezuiwa kuingia ndani kwenda kufanya mazoezi. Kilichonishangaza zaidi, vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwepo pale uwanjani.
Hata tukio linafanyika.
Ndio maana yake. Sasa sijajua walishindwa kuwadhibiti wale watu ambao walikuwa wanatuzuia Simba tusiingie uwanjani, au sijajua kimetokea kitu gani.
Taarifa zinazosemekana pasi ni Simba Sport Club hakutoa ratiba kama anakuja kufanya mazoezi kwa match commissioner. Ndio maana wale mabodyguard wakaamua kuzuia, manake walikuwa hawana taarifa nao rasmi kama watakuja kufanya mazoezi pale mida ile.
Au mabodyguard wanaolinda uwanja au mabodyguard gani?
Wale wasema wale mabodyguard ni walinzi ambao walikuwa wanaulinda uwanja wa mwenyeji, ndio walikuwa wanatumia mabodyguard kulinda uwanja ili mtu yote asiingie
Bado sana hujaniweka sawa sawa kwa vile mimi ninavyofikiria. Target na nia Simba jana tuje tuende kufanya mazoezi ya siku ya pili kuna mechi. Kwa kweli nimesikitika, nimehuzunika hasa kilichofanyika kuwazuia wachezaji wasije kufanya mazoezi na technical bench kwa ujumla. Na isitoshe nilichochanganyikiwa zaidi baada ya kuona kwamba uongozi wangu uliposema kwamba umesitisha moja kwa moja kwenda uwanjani, nikajiuliza kumetokea nini.
kwenda uwanjani.
Katika kufuatilia nikaja kugundua kwamba kuna mkanganyiko ambao uliotokea, kana kwamba itakiwa wachezaji wafanye mazoezi, technical bench wajue kwamba wanaingia na mbinu gani, wachezaji waelewe na vipi, na kikosi cha kwanza kitakuwa na nani na nani na yule. Kwa hiyo viongozi ile amri waliotoa kwamba hamna tena mechi yetu, kwa kweli pale ndio nilipovurugwa zaidi, nikasema da, viongozi wangu, na kuingia kwenye peji ya Anspop Mweusi Celestus Magori, nikaja kuona kana kwamba sasa hivi ubaya ubwela uko very serious.
Mmedhamiria.
Basi kuna kile ambacho watu wengi sana wamekuwa wana discuss hususan kwa ili tukio ambalo linaendelea. Simba Sport Club, nakumbuka mchezo wa Pamba tulikuwa wote Mwanza. Simba Sport Club walifanyiwa vurugu kubwa sana. Na mara baada ya kufanyiwa vurugu kubwa sana, ila Simba hakufanya mazoezi akaenda kucheza mechi. Hii mechi Simba Sport Club takriban siku 5 alikuwa kuna maandalizi. Why hii mechi dakika 15 kwa klabu kubwa kama Simba Sport Club haijacheza mchezo kama huu? Na watu wakaenda mbali sana kusema kuna ule msafara wa Simba Sport Club kuna magari zaidi ya 4.
Kila mtu na mtazamo wake, lakini kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kilichofanyika, haya mambo yakifumbiwa macho kwamba timu inakuja kufanya mazoezi inazuiwa, haya mambo sio afya ya football yetu ya Tanzania. Bodi ya ligi nawapongeza, TFF nawapongeza, wanaukuza mpira na Tanzania kuna heshima bro. Kilichonichanganya mimi bro, kuna watu wametoka nje ya Afrika.
Ya mbali sana.
Naye rafiki yangu mimi mtani aliwatani Hamza Mnyika, nafikiri unamuelewa. Anaye rafiki zake wametoka Europe kuja kuangalia dabi. Wao ndio wenyeji wa game. Kawaleta rafiki zake waje waangalie dabi. Na hii mkanganyiko uliotokea, hasa sisi watu wa football kwa kweli tumeumia sana, hasa mimi nimeumia sana sana sana. Ushauri wangu mimi wa bure tu,
Kwa TFF au kwa nani?
bodi ya ligi mpaka TFF, kama kuna watu waliosababisha mpaka idabi isichezwe, hatua kali kabisa wachukuliwe, tena hatua kali mno, wasije wakaachwa ikiwepesi wepesi. Wametia watu hasara, wameushushia hadhi mpira wetu wa Tanzania. Na kama unavyoangalia mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu jinsi anavyo brand nchi yetu, kila mtu anaipenda nchi yetu. Manake bro, ifike wakati watu waelewe kwamba mpira una thamani gani. Ni vitu vya ajabu na ni vitu vya kushangaza. Inafikia hatua watu wanakuja kufanya mazoezi wanazuiwa. Bro, hii haina afya. Yaani nilichoshangaa mimi, yani imeonekana askari wetu wa usalama raia na mali zetu wameshindwa kuwadhibiti wale watu wachache ambao wamekuja kuzuia timu isingie uwanjani. Pale mimi ndo nikaona mashikolo mageni.
Ukaona hatari.
Bro, sisi ujue tunaishi kifamilia. Simba na Yanga sisi ujue ni watani wa jadi.
Family.
Isifike hatua sasa hivi yani watu wanaona vitu vyepesi. Bro, watu wamekula hasara.
Watu wametoka mbali sana.
Bro, watu wametoka mbali mbali mno. Kwa hivi vitu visije vikajirudia. Nawapongeza bodi ya ligi, mchana saa 7 saa 8 wametoa maamuzi yakana kwamba mechi itapangiwa tarehe nyingine. Pamoja na mechi itapangiwa tarehe nyingine, basi wale waliohusika wasije wakaachiwa hivi hivi.
Ila watani wako uwanjani sasa hivi wanafanya warm up kujiandaa na mechi.
Wacha wajiandae na mechi. Mwenye mechi nani? Mhusika wa mechi nani? Si bodi ya ligi? Bodi ya ligi ndio wahusika na mechi. Ndio wahusika.
Na mechi.
Kwa hiyo kama wao wanafanya mazoezi, wacha wafanye mazoezi. Mimi muda si mrefu hapa namsubiri ndugu yangu Shabani hapa, tunaenda zetu Bunju kuangalia timu yetu inafanya mazoezi Bunju.
Nyinyi mnaenda Bunju.
Hasa tunaenda zetu Bunju kwenda kuangalia timu yetu chini ya kocha Sir Fadlu David Guardiola Mwembamba. Tunaenda kuangalia vijana wako Bunju Mo Arena wanaenda kufanya mazoezi. Kama wameamua kufanya mazoezi hapo, wacha wafanye mazoezi.
Warm up ile anajiandaa na mechi.
Saizi ukionekana pale una jezi umefuata pale, labda utake kuingilia uwanjani, unaokutana na jeshi la letu lile la usalama wa raia na mali zetu. Utakiwi kabisa sasa hivi kuonekana eneo lile. Kwa kweli bodi ya ligi nachowaomba, ili swala limuumiza watu wengi sana, kusudi isije kajirudia tena watu kuzuia timu fulani isije kufanya mazoezi.
Watu wachunguze.
Ili swala tukiliachia hivi hivi, ugonjwa utakuwa tayari ushatapakaa na utakuwa hatari sana katika football yetu. Yani walikemee, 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 walikemee mno. Hawa waliohusika wote kuzuia timu isifanye mazoezi jana, wote wachukuliwe hatua kali za kisheria. Mimi mzee wa mipasi milioni, hicho ndo maombi yangu. Unajua sisi kwenye mpira wetu si umezoea watu na tani. Unajua tunao marafiki. Kwa mfano mimi nao marafiki watani.
Tunabeba na beba.
Hatujafikia hatua hii. Hivyo leo uniambie kama rafiki yangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo asielewane na Mheshimiwa Ridhiwani Baba Aziza. Wakati wote wale ni watani wa jadi. Hatujafikia huko, lakini tunakokwendea huko sio kuzuri. Na mama yetu anahimiza umoja na Watanzania tuendelee tupendane, umoja, mshikamano na furaha.
Uwepo. Sasa leo hii haya, mimi mwenyewe tayari nishakula shoti hapa.
Shoti ya tiketi.
Tiketi tano mwenyewe nafikiri umeona za 30,000 30,000. Hii shoti laki na nusu. Kuna vitu vingine unacheka lakini kicheko sio furaha. Sijalizika, sijapendezewa. Ili wale wote waliohusika jana kuizuia kwanza timu ya Simba isiingie uwanjani, wote
Tuanze na match commissioner wame.
kama alihusika, Lungu naye limfuate. Na imani kabisa Wallace Karia ni msikivu, bodi ya ligi ni wasikivu, Almas Kasongo na wenzake Karia wameutengeneza mpira kwa gharama kubwa sana. Leo hii Tanzania tunaheshimika, mpira wetu unaheshimika kwa kupitia Wallace Karia. Ameheshimisha mpira na ndio mwenye mpira wa Tanzania. Anajitahidi anakwenda hivi. Juu nimemwona yuko na TRA, anataka kushikamana na TRA. Leo hii watu wachache tu wanataka kweli kuharibu mpira bro. Imeniuma sana, imenisikitisha sana. Na isitoshe hii tuko wengine kwenye Kwaresma na wengine wako kwenye Ramadhani.
Kwaresma na Ramadhani.
Hii fujo watu unapata wapi fujo? Hizi nguvu za fujo unapatia wapi? Ili unaleta fujo. Ina maana funga yako wewe inaruhusu watu wafanye fujo?
Sala.
Wote wawili kwetu sisi huku Wakristo ruhusi kufanya fujo. Wenzetu Waislamu ruhusi kufanya fujo. Wanapata jeuri kutoka wapi? Yaani ushetani bado ana nguvu kweli kipindi kama hicho watu hawana hata uoga. Bro, imeniuma sana sana sana. Hatua kali zichukuliwe kwa wale ambao wanahusika. Tuache kuoneana aibu. Kama unamjua mtu afatuliwe tu. Bro, si wengine starehe yetu ni football. Wafatuliwe, wasiachiwe, wasiachiwe.
Okay, shukrani.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani.